Za Mungu ni saa ya kumshukuru Mungu wako. Yuko mahali hapa kukuhudumia, yuko mahali hapa kukusikiliza, yuko mahali hapa kukutendea na kutia moyo Mkristo ambaye umekuja katika ibada hii. Jua umekuja nyumbani mwa Bwana, umekuja nyumbani mwa baba yako. Peleka mizigo yako, peleka shida zako, peleka kila ambacho kimekuwa kinakusumbua. Yuko kwa ajili ya kuitua mizigo hiyo, yuko kwa ajili ya kukupa wepesi, yuko kwa ajili ya kukupa nira iliyo na laini na mzigo ulio mwepesi. Yeye anasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa mizigo. Ameahidi kutupumzisha, ameahidi kutupumzisha, ameahidi kutupumzisha katika jina lake takatifu. Kwake hakuna lisilowezekana, kwake hakuna lililo gumu, kwake hakuna linaloshindikana. Yupo mahali hapa na kutia moyo mtu wa Mungu, na kutia moyo Mkristo, na kutia moyo wewe ambaye umekuja mbele za Mungu. Naamini umekuja kwa Mungu wako, naamini umekuja kwa baba yako. Hukuja kumwangalia mtu, umekuja yule kwa yule aliyekuumba, umekuja kwa yule aliyekufa msalabani kwa ajili yako, umekuja kwa yule anayeshughulika na haja zako zote, umekuja kwa yule anayeweza. Asante Bwana kwa ajili ya mchana huu wa leo. Asante Bwana kwa ajili ya siku hii njema. Asante Bwana kwa ajili ya uwepo wako mzuri. Asante kwa sababu wewe ni jana, wewe ni leo na hata milele. Baba, wewe hubadiliki. Ahadi zako Bwana ni halisi na ni za kweli. Baba, tuko mbele zako watoto wako. Tunayo mahitaji Bwana, tuna njaa na kiu ya kukuona wewe. Tunatamani Bwana kupata hatua nyingine ya kukupenda wewe, kukujua wewe Bwana na kukutumikia wewe. Baba, tunatamani Bwana utusafishe, tunatamani Bwana utuoshe. Tunapojichunguza Mungu wa mbinguni, tunapojitafakari Bwana wa majeshi, tunapoona kuna mahali ambapo Bwana tumepunguka, tunahitaji Bwana upate kutujaza, tunahitaji Bwana upate kutujaza, tunahitaji Bwana upate kutujaza kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu. Huisha Bwana wokovu wako ndani yetu. Tupe furaha ya kuokoka Bwana, tupe furaha ya kukujua wewe Yesu, tupe furaha Bwana ya wokovu katika jina la Yesu. Oh, tuumbie moyo ulio safi na roho iliyopondeka ndani yetu, e Bwana, kwa jina la mwana wako Yesu Kristo. Pale ambapo Bwana tumejichafua, pale ambapo Bwana tumejisahau, pale ambapo Bwana tumefanya mazoea, pale ambapo Bwana wokovu umekuwa kama ni kitu cha kawaida, tunakuja mbele zako Bwana mtu mmoja mmoja, tunakuja mbele zako Bwana kama kanisa, tunaomba rehema zako Yesu, tunaomba rehema zako Yesu mchana wa leo, tunaomba rehema zako Mungu wetu wa mbinguni, tunaomba Bwana ukatutakase, tunaomba Bwana ukatuoshe, tunaomba Bwana ukatuishe tena. Wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa rehema. Walibaboseke endelewabosha kana mataia imasiamosa kana matua posokoro waboseke nemesheka pesetelesimusa kana mataia. E Yesu mwana wa Mungu, e Yesu mwana wa Mungu, umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba na unatuombea Bwana wa majeshi, na umetupa Roho wako Mtakatifu anayeweza kaomba ndani yetu kwa namna ambayo Bwana sisi hatuwezi kutamka, aliye Aba mbele zako Jehova, anayejua Bwana wa mbingu na nchi hazina ambazo umeziweka kwa ajili ya watoto wako, baraka ambazo umeziweka kwa ajili ya watoto wako, upaji ambao Bwana umewapa kwa ajili ya watoto wako, ahadi ambazo Bwana unazo kwa watoto wako. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu, mchana wa leo tunapokuja mbele zako, ukawatendee mema watoto wako Bwana, ukawatendee mema wanawake hawa Mungu, ukawatendee mema vijana hawa Jehova. Wewe ni Mungu mtenda mema, unastahili sifa, heshima na utukufu. Na ndio maana Bwana tuko mbele zako, na ndio maana Bwana tunaliitia jina lako, na ndio maana Bwana tumekuchagua wewe. Oh Yesu mwana wa Mungu, oh Yesu mfalme mwema, asante Bwana kwa ajili ya mahitaji yako ya watoto wako. Naomba utaje lile hitaji ulilo nalo mbele zako za baba yako. Taja lile hitaji ambalo ulilo nalo kwa ajili ya baba yako. Baba yetu yuko mahali hapa, baba yetu yuko hapa, baba yetu aliyetuzaa mara ya pili kwa njia ya Yesu Kristo, yeye aliyetupatanisha kwa njia ya damu ya mwana wake, akatuachia na Roho wake Mtakatifu akae nasi hata ukamilifu wa dahari. Yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, anashughulika na maisha yako, anashughulika na maswali yako, anashughulika na sintofahamu yako. Yuko hapa Mtakatifu ili Apate kukustawisha, ili apate kukustawisha. Maana ustawi ni ahadi ya watoto wake. Ustawi ni ahadi ya watu wanaomtegemea. Ustawi ni watu wale ambao wamemwita yeye, wao ni kimbilio lao. Yeye amesema atakustawisha. Yuko mahali hapa kutengeneza njia yako. Yuko mahali hapa kukutengenezea daraja uvuke. Yuko mahali hapa kusahau yale yaliyopita na kuanza upya na wewe. Yuko mahali hapa kukusamehe na kukutakasa. Yuko mahali hapa kuchukua udhaifu wako. Yeye ni Mungu wa nafasi ya pili. Yeye ni Mungu wa nafasi ya tatu. Yeye Mungu anakupa nafasi nyingine tena. Hata kama ulitetereka kidogo, hata kama ulijisahau kidogo, hata kama umekata tamaa, inuka tena uinue macho yako kumtazama yeye aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Hayuko tena pale msalabani, hayuko tena kule kaburini. Amefufuka, yuko hai, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, naye anakuombea, naye anataka utajirishwe, naye anataka ufanikiwe, naye anataka ustawishwe. Yesu, tuko mbele zako, tuko mbele zako watoto wako, tuko mbele zako watumwa wako, tuko mbele zako watumishi wako, tuko mbele zako uliyetununua kwa damu yako ya thamani. Nasi Baba tunakuja mbele zako tukisema asante kwa sababu ya fursa ya kuja mbele zako, ya kupaingia patakatifu pa patakatifu na kuleta mahitaji yetu, na kuleta shida zetu, na kuleta maswali yetu, kuja moja kwa moja, maana lile pazia lilikwisha pasuka, lile pazia lilituweka Bwana kwamba hatuwezi kupitia kwa malaika, hatuwezi kupitia kwa watakatifu. Tunakuja kwako moja kwa moja, tunakuja kwako moja kwa moja. Na umesema nikaribieni mimi nami nitawakaribia. Asante kwa sababu umetukaribia. Unatembea kwa watoto wako Bwana, unagusa maisha yao Jehova, unaponya magonjwa yao Mtakatifu, unawapa upatanisho Mtakatifu, unatengeneza maisha yao Bwana, unakarabati Mungu wa mbinguni yale yaliyoharibika Baba, unayofanya kuwa mapya kwa jina la mwana wako Yesu Kristo, kwa jina la mwana wako Yesu Kristo, kwa jina la mwana wako Yesu Kristo. Viroho vyao Bwana vinachipuka, furaha ya wokovu Bwana inaongezeka kwa utukufu wa jina lako Jehova. Majuto yanaondoka kwa sababu msamaha wa Kristo, msamaha wa Kristo unatosha. Yeye anaiweka dhambi, yeye anaweka udhaifu wako mbali kama vile mashariki ilivyo mbali na ile magharibi. Anaanza upya na wewe, haweki lawama kwako, haweki majuto kwako. Oh, furahia kwa sababu binti Sayuni anakuja kwako, ni mpole naye amepanda punda. Anataka kukutangazia uhuru, anataka kukutangazia salama yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lake Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, asante Mungu uliye mwema, asante Mungu uliye mwaminifu, asante mtenda miujiza, asante unayefanya zaidi ya tunavyoyaomba, asante unayejua Mungu wa mbingu na nchi kesho yetu kuliko inavyojulikana leo. Ni wewe Mungu unayetangaza ule mwisho wakati wa mwanzo, yale ambayo Bwana umeandaa kwa ajili ya watoto wako tayari katika ulimwengu wa roho yamekwisha kuwa. Yale unayotaka Bwana kuwastawisha kwa maisha yao ya kiroho, kwa maisha yao ya kimwili, kwa maisha yao ya kinafsi, kwa familia zao, mahali pao pa kazi, kwenye biashara zao, kwenye mashamba yao Bwana, kwenye mifugo Jehova, kwenye huduma mtakatifu, tayari yamekuwa kwa utukufu wa jina lako. Nasi Bwana tunanyenyekea kwako, tukipokea kwa sababu umefanya, tukipokea kwa sababu umetenda, tukipokea kwa sababu kwa imani Baba wa mbingu na nchi tayari tumekwisha kuwa washindi tunaotembea vifua mbele, si kwa sababu yetu wenyewe, lakini kwa sababu yako Kristo ulioko ndani ya mioyo yetu. Libarikiwe jina lako. Naliomba kasa kanisa katika mfungo wa siku zetu hizi 40. Leo ni siku yetu ya 5, siku ya Jumapili. Hebu twende kwa pamoja kuombea mipango yote ya kanisa kwa mwaka huu 2023. Mipango yote ya kanisa ambayo Bwana anataka kuifanya mahali hapa, hebu kwa ajili ya ufalme wako, mapenzi yake yapate kutimilika. Hebu tumuombe Bwana, hebu tumuombe Mungu wetu, hebu tumuombe yeye ambaye ametupa kazi hii, ametupa Bwana nafasi ya kuwa washirika, wa kuwa ushirika wa kanisa hili la VCCT. Ipo kazi, ipo assignment, lipo jambo ambalo Bwana anataka kulifanya katika kanisa hili. Ninaomba twende kwa pamoja, twende kwa pamoja kumwomba Bwana kwa habari ya huduma, kwa habari ya utumishi, kwa habari ya malengo ambayo Bwana ametuita. Asante mfalme wetu na Mungu wetu, umetufanya kuwa kanisa ili tuweze kuujenga ufalme wako. Umetufanya kuwa kanisa ili tuweze Fanya mapenzi yako, umetufanya kuwa kanisa ili tuweze kuzitimiza ajenda zako za kimbingu. Na ndio Bwana, unapowafundisha wanafunzi wako kwa habari ya maombi, unasema kwamba tuombe mapenzi yako yatimizwe na ufalme wako Bwana uje. Katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako watoto wako Baba wa mbingu na nchi kama huduma, Baba wa mbingu na nchi kama ushirika. Tunajua Bwana tunayo assignment. Tunapoanza Bwana mwezi huu wa kwanza, tumekimbilia kwako Mfalme, tumekimbilia kwako Mungu wetu wa majeshi, tukijua kwamba hatuna msaada mwingine, tukijua kwamba hatuna uwezeshwaji mwingine ila kwako Mtakatifu wa mbinguni. Na ndio maana tumeshuka, na ndio maana Bwana tumenyenyekea, na ndio maana Bwana tunakutafuta mahali pasiri katika siku hizi 40. Na leo Roho wako Mtakatifu anatuongoza, e Bwana wa majeshi, kuomba Mungu wetu wa mbinguni kwa ajili ya mipango ambayo Bwana tunayo, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya ufalme wako, kwa ajili ya kutimiza ajenda zako Jehova kwa kanisa letu Bwana la Victory Christian Center. Mungu Baba umetutuma, Baba umetutuma Mfalme tukujengee hekalu. Baba umetuagiza tukujengee hekalu. Baba umetuagiza tukujengee hekalu. Tunakuja kwako Mungu wa mbingu na nchi na mradi huu mkubwa ambao Mungu umetuamini kwamba pamoja na wewe tunakwenda Bwana kukujengea hekalu ambalo Bwana litafanyika kuwa kituo, ambalo Bwana litafanyika kuwa center, ambalo Bwana litafanyika Mungu wa mbingu na nchi kujenga ufalme wako, si hapa Tanzania tu, lakini hata mahali pengine Bwana patafanyika kituo, e Mungu wa mbinguni, kituo cha kimitume, kituo cha kuwaleta kwa Yesu watu kwa Yesu, kituo cha kuharibu ufalme wa giza, kituo cha kuwafungua watu. Patafanyika kuwa makimbilio, patafanyika kuwa makambilio. Maelfu ya watu Bwana watakukimbilia wewe, maelfu ya watu Bwana watafunguliwa, maelfu ya watu Bwana utawatuma kwa kazi yako. E Mungu wetu na Baba yetu, tunajua Bwana kwa uwezo wetu, tunajua Bwana kwa nguvu zetu, tunajua Bwana kwa akili zetu Baba, hata kwa mipango tulio nayo Baba, hata kwa mikakati tulio nayo sisi Bwana hatuwezi lolote, lakini ndio maana tunakuja kwako. Tunajua Bwana wewe unakwenda kutustawisha, wewe Bwana unakwenda kutuwezesha, wewe Bwana unakwenda Bwana kusababisha jengo lako lipate kujengwa. Ni wewe uliyetusaidia Mungu wetu wa mbinguni, tukaweza Mungu wa mbinguni kuanza kazi ile Oktoba 16, na Bwana umeendelea kuwa pamoja nasi katika wiki hizi kadhaa. Bwana tumekuona Mungu wa mbinguni ukitusaidia, tumekuona Mungu wa mbinguni ukitutetea, tumekuona Mungu wa mbinguni ukifanya kazi pamoja na sisi. Nasi Baba tunaendelea kukuamini wewe Bwana, tunaendelea kukutumaini wewe Jehova, tunaendelea kukuita wewe kwamba Bwana katika ujenzi wa sanctuary hii Bwana tembea nasi, Bwana tembea nasi, Bwana tembea nasi. Isiwepo activity Bwana ambayo tutafanya tukiwa peke yetu, hata isiwepo jambo Mungu wa mbinguni ambayo tutafanya tukiwa peke yetu. Tunataka kutembea na wewe, uwepo wako Bwana Yesu ukawepo kila dakika, ukawepo kila siku, ukawepo kila juma, ukawepo katika kila mpango, katika jina la Yesu. Baba tunakushukuru kwa sababu umetuheshimisha sana kutuamini kwamba Mungu wetu wa mbinguni tunaweza kukujenga hekalu, hekalu ambalo Bwana litakuletea utukufu, hekalu ambalo Bwana litaujenga ufalme wako, hekalu ambalo Bwana katikati ya ulimwengu unaoharibika utawaleta masalia watakaobakia kwa ajili ya kuinua kweli yako, kwa ajili ya kuhubiri injili ya kweli, kwa ajili ya kuwapeleka watu kwa Yesu. Oribabosekeneme hendelewabosakadama hakarababoshikanasi hepelebesiamosaka. Baba wa mbingu na nchi, jenga nasi e Jehova, jenga nasi Bwana majeshi. Huu ni mpango mmoja wapo ambao tunauleta mbele zako kwamba Bwana utasimama pamoja nasi kwa ujenzi wa hekalu. Baba yetu na Mungu wetu, unatuita Mungu wetu wa mbinguni kuwaleta watu wako kwa Yesu, kuwahubiri injili ya kweli kwa namna mbalimbali Bwana, kwa njia mbalimbali Jehova. Baba ninaomba katika jina la Yesu, wewe utatupeleka Baba, utatupeleka, utatupa ujasiri wa kukusema Yesu uliye mzuri kwa watu wako, ili upate kuwafungua. Tutakwenda vijijini, tutakwenda mijini, tutakwenda mashuleni, tutakwenda kwenye campus za Bwana, tutawafikia wafanyakazi wetu Jehova, tutawafikia Bwana wana familia zetu.
Mungu wa mbingu na nchi. Tutatembea Bwana kwa majirani zetu kupitia Bwana program mbalimbali za kanisa hili, kupitia Mungu wa mbinguni idara mbalimbali. Baba, tutawafikia watu na kuwaleta kwako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tutaiangalia Yerusalemu yetu, hatutaacha jiwe Mungu wa mbinguni, hatutaacha mtu, mfalme wa rehema. Utatukutanisha na watu wako Bwana, ili Bwana waweze kukujua wewe, maana hilo ndilo umetuitia Bwana, hilo ambalo ndilo umetutuma Mungu, hilo ndilo agizo kuu mfalme, hilo ndio utume mkubwa mtakatifu. Tunaomba Bwana utusaidie, wanawake na wanaume, moja mmoja kwa vikundi Bwana, idara moja hata nyingine, tuwafikie watu wako Jehova. Baba, utatuongeza Baba, utaliongeza kanisa lako kupitia watu wanaookolewa. Utatuongeza Bwana kiidadi, utatuongeza Bwana kiroho. Hatua zetu hazitakuwa zile za mwaka jana, hatua zetu hazitakuwa zile za mwaka juzi. Baba, hatua za kiroho zitaongezeka. Utawainua watu watakaokuwa nguzo kwa ajili ya hekalu lako, kwa ajili ya kazi yako Bwana, kwa ajili ya madhabahu yako Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Utawaita Mungu wetu wa mbingu na nchi, utawaita Mungu wa rehema, utawateua Bwana Mungu wa rehema wachungaji, utawateua Mungu wa mbinguni wainjilisti Baba, utawateua Mungu wa mbinguni manabii Baba wa rehema, utawaleta wanafunzi walimu, ili wapate kutufundisha kweli yako na neno lako litakaa ndani yetu. Tutakuzalia matunda Jehova, tutastawishwa Bwana kiroho, tutastawishwa Mungu wa mbinguni katika kazi yako, katika jina la mwana wako Yesu Kristo. Baba, tunaomba idara zote Mungu wetu wa mbinguni ambazo Bwana umetupa kufanya kazi zitakutana na watu wanaowazunguka, makanisa yetu ya nyumbani Bwana, zoni zetu e Bwana wa majeshi. Baba Mungu wetu wa mbinguni, utawaongeza watu wanaookolewa kupitia idara zetu mtakatifu. Baba, utatusaidia tuweze kuwa na umisheni. Baba wa mbingu na nchi, utatupa neema ya kwenda hata kule Bwana Judea, ya kwenda kule Bwana Samaria yetu, ili tupeleke neno lako Bwana kwa njia ya namna mbalimbali, kama ni kupeleka fedha Bwana, kama ni kujenga makanisa mfalme, kama ni kwenda physically mtakatifu. Baba, utatujalia watoto wako tuweze kulitimiza shauri lako katika jina la Yesu Kristo. Mipango yetu yote Bwana ya kanisa tunaikabidhi kwako Bwana. Hatuwezi kwenda peke yetu, lazima twende pamoja na wewe Bwana. Nasi tunataka kusema kama Musa, kama Bwana hutaenda nasi, usitutoe mahali hapa Bwana, mpaka pale tutakapokuwa na uhakika kwamba Bwana uko katikati yetu, kwamba Bwana unatembea nasi, kwamba uko Bwana Mungu wa mbinguni katika kila mpango tulio nao, katika jina la Yesu Kristo. Wana wa Mungu, ninaomba pia tutakwenda kuombea kwa habari ya ombi la sanctuary ambalo tunalo siku hii ya leo. Ninaomba tutakwenda kukataa mapenzi yoyote ya kibinadamu. Tutaanza kukataa mapenzi yoyote yatakayokuja kwa namna ya ushauri ambayo hayatakuwa ya kimungu katika jina la Yesu. Mungu atatupa kwa Roho Mtakatifu kutambua kwamba huo sio ushauri wa kimungu, hata kama utaonekana kama ni wa kitaalamu, kama hautakuwa katika mapenzi ya Mungu. Umepewa mamlaka kukanyaga nge, umepewa mamlaka kukataa, umepewa mamlaka kukanyaga katika jina la Yesu. Wewe ni mwana wa Mungu. Tutakataa hata kama inaonekana katika wale watekelezaji au wale wanaoshauri, lakini pia tutakemea mapenzi yoyote yale yanayotoka kwa Ibilisi. Tutakataa roho ya kujiinua. Tunapomjengea Bwana nyumba nzuri, tunapomjengea nyumba ya kifahari, tunapomjengea nyumba ambayo ni magnificent, sisi tutaendelea kushuka. Tunakataa roho ya kujiinua, tunakataa roho ya majisifu, tunakataa roho ya kujiona kwamba ni watu fulani. Tutaendelea kushuka, tutaendelea kushuka, tutaendelea kunyenyekea Bwana anapotimiza makusudi yake kuhusu ujenzi wa sanctuary, kuhusu ujenzi wa hekalu. Tutataka mapenzi ya Mungu yasimame, tutataka ajenda za kimungu zisimame, tutataka ratiba ya Mungu itimilike katika jina la Yesu Kristo. Naomba twende mbele za Mungu tukatae roho ya kutotii maagizo ya kiufalme, maagizo ya kujenga ufalme, maagizo ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Tukatae ile roho ambayo inatudistract hata tusiweze kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu katika ujenzi wa hekalu. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, ni wewe ambaye Bwana umetutuma, ni wewe Bwana ambaye umetuagiza, ni wewe ambaye katika ratiba yako ya kimbingu, ndiwe ambaye Bwana umetuambia wakati huu ndio wakati muafaka, ndio Wakati unaofaa kwa ajili ya kuinua jengo lako Jehova, hekalu lako Mungu wa mbingu na nchi, madhabahu yako mtakatifu wa mbinguni. Nasi tunakuja mbele zako, tunajua Bwana, katika kila agizo lako Bwana, shetani huwa anaingia kwa namna mbalimbali. Nasi Bwana, kwa mamlaka ambayo umetupa kama watoto wako, tunakataa, tunavunja, tunaharibu, tunakemea kila litakalotoka kwa ibilisi kwa namna yoyote ile, hata kama litakuja kama vile limekuja kwa malaika wa nuru, hata kama litakuja kama vile kwa hekima ya namna ile. Tunakataa mawazo ya kibinadamu, tunakataa mawazo ya kiibilisi, tunakataa mawazo ambayo yako kinyume na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Tunakwambia shetani, tunakwambia wewe mwovu, tunakwambia wewe mpinzani kwamba huna nafasi wala huna sehemu katika ujenzi huu. Tunayakataa mawazo yako hata katika utendaji, hata katika utekelezaji, hata katika kufanya kazi, hata katika kuweka ratiba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka shetani, ondoka shetani. Tunamkanyaga shetani na tunayo mamlaka, tunayo mamlaka, tunampinga shetani kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa namna yoyote ile, kwa njia yoyote ile, kwa hekima yoyote ya kibinadamu, tunakataa katika jina la Yesu. Tunasimama katika shauri la Mungu, tunasimama katika mapenzi ya Mungu. Baba, utatuweka kuwa sensitive kusikiliza sauti ya Roho wako Mtakatifu pale unapotunongoneza. Wewe ndiwe mshauri wa ajabu, wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu, wewe ndiwe Baba wa milele. Hata katika ujenzi Bwana wa hekalu, hata katika ujenzi Mungu wa mbinguni wa sanctuary, wewe ndiwe utakayesimama, maana wewe ndiwe mjenzi mkuu na sisi ni watenda kazi pamoja na wewe. Tutakutii wewe Bwana, tutaisikiliza sauti yako Mungu, tutakwenda sawa sawa na ratiba yako katika jina la Yesu. Utakaposema nasi Bwana kwa habari ya utoaji, utakaposema Bwana wa majeshi kwa habari ya nguvu zetu, utakaposema Mfalme kwa habari ya maombi, utakaposema Mungu wa mbingu na nchi kwa habari ya kufunga na kuutafuta uso wako, oh Roho Mtakatifu, tusikizishe neno lako, tupa utii Mtakatifu wa mbinguni, tuyafanye mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu unasimamisha mapenzi yako, unasimamisha agenda yako, unasimamisha kusudi lako katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Haleluya. Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili ya maombi haya ambayo tumeyaomba asubuhi ya leo. Tukiwa bado tumesimama, naomba tuchukue Biblia zetu. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Tufungue kile kitabu cha Zaburi. Zaburi sura ile ya 92. Zaburi sura ile ya 92. Tutasoma mstari wa 12 mpaka mstari ule wa 15. Mstari wa 12 mpaka mstari ule wa 15. Naamini tumefika hapo, nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Mwenye haki atastawi kama mtende. Naomba useme amen. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Mstari wa 14, watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, ninanyenyekea kwako Bwana. Ninaomba useme na watu wako kupitia kinywa hiki kidhaifu. Unajua mahitaji yao, Unajua kusudi ulilo nalo kwa kila mmoja aliyeko mahali hapa. Baba, ninaomba unaposema nao, sema na mimi pia. Karibu Roho Mtakatifu tufundishe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asanteni sana praise team, tuwapigie makofi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Ninakusalimia mtu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen, amen. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya nafasi ya pekee ya siku ya 15 ya mwezi huu wa kwanza kusimama mbele yako mtakatifu wa Mungu uliyenunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo ili kuleta ujumbe ambao Bwana anao kwa ajili yetu siku hii ya leo. Ninanyenyekea sana kwa sababu sijui ulilo nalo, wakati mwingine hata sijui ninachokihitaji, lakini yeye Roho Mtakatifu ambaye ametukusanya, ametutoa sehemu mbalimbali ili tuje mahali hapa, ninaamini anacho kitu cha kusema na wewe kupitia kinywa hiki kidhaifu. Amen. Amen. Na pia naomba nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya mchungaji wangu kiongozi, baba yangu na mama yangu mchungaji wangu. Mungu awabariki sana. Watu hawa wananipenda. Mimi ninajua wananipenda sana na wananiheshimu pia. Wananiombea, wananisupport. Naamini nilipokutana nao sikuwa nilivyo, lakini wamenisaidia kufikia hapa nilipo. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Na mara nyingi wamekuwa wakinisemea vizuri, wakati mwingine naona kama wanazidisha sana, wanatusemea vizuri sana mimi na familia yangu, lakini ninaona kwamba wanazidisha sana. Neema ya Mungu ndio inayotusaidia kufanya jambo fulani na lingine, na sisi tunatakiwa kushuka, kushuka, kushuka ili yeye apate kuinuliwa, kuinuliwa, kuinuliwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini pia naomba nishukuru sana ofisi ya kanisa. Asante sana Pastor Sam pamoja na watendaji wote. Tunafahamu, tunajua kwamba tuko hivi kwa sababu ya kujitoa kwenu, kwa sababu ya kazi kubwa mnayoifanya nyuma ya pastor mchungaji. Yale mnayoyafanya kwa kweli sisi hatuwezi kuyafanya, lakini tunamwona Bwana akijidhihirisha katika maisha yetu ya huduma, maisha yetu ya makazini, kwa sababu wapo watu waliojitoa dhabihu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Baba, asante na mama kuwaongoza watu hawa ambao wanatenda kazi kwa namna ya ajabu sana. Mungu awabariki. Ni kushukuru wewe mshirika uliyekuja mahali hapa kwa ajili ya ibada. Asante kwa maombi yako wewe uliyeomba. Mungu akubariki sana. Na hata kama hukuomba ulijiombea ili Bwana akutane na wewe. Naamini umeanza kukutana na Bwana tangu wakati wa sifa, lakini pia hata wakati wa maombi, na Mungu aendelee kukuhudumia. Amen. Muda wangu nadhani sio rafiki sana, lakini Mungu atanijalia kwenda kwa haraka, kwamba leo kichwa chetu cha somo ni kustawishwa kama mtende na kama mwerezi. Kustawishwa kama mtende na kama mwerezi. Tumesoma somo hili la Zaburi 92 mstari huu wa 12 mpaka wa 15, lakini ukisoma ile mistari ya nyuma inaanza kufanana sana na neno letu la mwaka huu, agizo ambalo Bwana ametupa. Nasema huu nabii ni agizo, ni ahadi ambayo Mungu ametupa kwa habari ya kustawishwa. Tunasimamia ile Yeremia 17 mstari wa 7 na wa 8, na mtumishi wa Mungu alianza kusoma mistari ile ya nyuma kidogo, lakini akakazia pale kwenye ule mstari wa 7 na wa 8 kwamba mwaka 2023 ni mwaka wa kustawishwa. Haleluya! Ni mwaka wa kustawishwa. Naamini kwamba kustawishwa kwanza huwa kunakuwa na utulivu pia. Kustawishwa kama alivyosema mtumishi wa Mungu, tunachanua. Kustawishwa tunazaa matunda. Kustawishwa tunakuwa pia sababu ya wengine kufurahi. Huwezi wewe ukastawishwa alafu wanaokuzunguka au wanaokaa nao au kule kazini au hata pa kanisani wana maisha ambayo yanasononeko. Huo hautakuwa ustawi. Ustawi ni kwamba unapostawishwa kama Ibrahimu alivyostawishwa, alikuwa baraka, alibarikiwa, lakini akafanyika kuwa baraka kwa wengi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hili neno limekuja kwetu Tumelipokea na kuliamini. Amen. Tumelipokea na kuliamini kwamba 2023, haijalishi wanasemaje, haijalishi ulimwengu unatabirije, haijalishi wale wanasayansi, wale watafiti wanaongeaje, haijalishi tunaambiwaje kuhusu hali ya hewa, tunaambiwaje kuhusu uchumi, tunaambiwaje kuhusu mambo ya kazi, lakini sisi tunajua tunalo neno kutoka juu mbinguni, tunalo agizo kutoka kwenye kiti cha enzi linasema kwamba tutastawishwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tuliamini, tulipokee na kuliamini. Lakini pia tunaliatamia kwa maombi, kwa sababu tunajua kwamba yupo adui ambaye mara nyingi sana ukishatamkiwa unabii wako anakuja kupangua. Kama alifanya hivyo kwa Yesu Kristo mwenyewe. Yesu amekwisha zaliwa, wachungaji wamekwisha tangaza, mamajusi wamekwisha kuja, lakini bado Herode aliitafuta roho ya Yesu kumuua. Hata na wewe pia, katika yale ambayo Mungu amekusemesha, Mungu amekunongoneza, inawezekana ni wewe binafsi, inawezekana ni familia yako, inawezekana hata maeneo yako ya kazi au kwenye biashara yako, lakini hata katika level ya kanisa, Mungu ametusemesha, ametunongoneza. Shetani atakuja kulipangua kama alivyokuja kwa Eva akamwambia eti ni kweli, eti umeambiwa hivi. Na Yusufu aliposikia, Yusufu wa Mariamu aliposikia kwamba mtoto atauawa, alichukua hatua. Haleluya. Kwa hiyo alikuwa sensitive, alikuwa anamsikiliza Roho Mtakatifu, alikuwa ni mtu wa maombi, na ndio maana akambeba Yesu Kristo kumkimbiza Misri. Angeweza kusema kwa nini napata hii ndoto, waje malaika wamtetee, wawapige hawa maadui, wampige na Herode, aparalyze, apate stroke. Lakini Yusufu alitii. Kwa hiyo mwaka huu 2023 Mungu atatupa neema ya kuwa sensitive kwa Roho Mtakatifu. Tutakuwa makini kumsikiliza Roho Mtakatifu anasemaje kupitia neno lake, kupitia neno la ufunuo, kupitia neno la Logosi. Mungu atasema nawe, atasema nasi kwa habari ya hatua tunazotakiwa kuchukua kupitia maombi tutakayoomba kwa habari ya ustawi wetu. Lakini pia lazima tutiane moyo kama vile Nehemia alivyotiana moyo na wale kwamba twendeni tukajenge. Baba amesema neno na mimi kwa habari ya kujenga ukuta, twendeni, twendeni, twendeni. Kwa hiyo tutatiana moyo. Ustawi huu utakuwa wa kibinafsi, ustawi huu utakuwa wa kifamilia, ustawi huu utakuwa wa kanisa. Lakini sisi kama watu wa Mungu ambao tumewekwa hapa Tanzania, lazima tutamke neno la ustawi kwa habari ya taifa letu. Maana neno la Mungu linasema anatafuta mtu ili aweze kuponya taifa, ili aweze kuponya nchi. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi kusimama hata kwa habari ya kutamka ustawi wa kitaifa, ustawi wa serikali yetu, ustawi wa watawala wetu katika jina la Yesu. Tusije tukajisahau tukafikiria ile assignment inaishia kwa mambo yangu ya biashara, kwa mambo yangu ya promotion kazini, kwa habari ya watoto wangu kwenda shuleni. Ili hao waweze kufanikiwa, ili hao waweze kustawi, tunahitaji kuwepo na utulivu, tunahitaji kuwepo na amani, tunahitaji kuwepo na maamuzi sahihi katika level ya juu katika jina la Yesu. Baba alikuwa anatufundisha kwamba wakati mwingine hatuwezi hata kuwaheshimu mabosi wetu kwa sababu tunasema hawajaokoka. Inabidi mimi na wewe umuombee bosi wako, hata yule immediate boss, kwamba afanye maamuzi sahihi yatakayoleta ustawi wako. Haleluya. Tufanye maamuzi sahihi hata kama ni mtendaji wa sehemu yako, ni mkuu wa wilaya, ni mkuu wa mikoa, ni waziri katika mahali unapofanya kazi. Tuwaombee, ni bunge linalofanya maamuzi, ni sheria inayotungwa. Tuombe, tumwambie Bwana, umetuambia tutastawi. Hatutafanikiwa kama ustawi ni wa kwetu peke yetu, ustawi ni wa VCCT peke yetu. Ni mpaka kwenye ile level ya juu tuone kwamba mambo yanastawi katika jina la Yesu. Haleluya. Na tunafahamu watu wa Mungu kwamba Bwana ametupa neema, kwamba tunao watumishi wa Mungu watakatifu ambao Bwana amewapa position.
Walipopata position wakati mwingine tumewafurahia tu, lakini hatukuwataja majina yao kuwaombea, hatukuwataja kuwainua mbele za Mungu, hatukufunga vile ambavyo vinataka kuwaharibia na kuwazingira kwa maombi. Naomba mtu wa Mungu wa VCCT, tunapotamani kustawishwa, basi tutawaombea hata wale ambao ni wapendwa, wale wanaoamini kama sisi, haijalishi wako dhehebu gani, haijalishi wanaabudu wapi, lakini mradi wanamtaja Yesu kama Mwokozi wa maisha yao na wamewekwa mahali pale, tutawakumbatia, tutawazingira kwa maombi, ili kama Danieli alivyoweza kusimama, hao nao wasimame. Haleluya. Kama Daudi alivyokuwa mfalme ambaye alimtii Mungu, hao nao waweze kufanya hivyo katika jina la Yesu Kristo. Na kutokana na mistari hii ambayo tumeisoma hapa kwenye Zaburi, tutaangalia kwa haraka mambo matano ambayo yatakuja kwetu kama maswali. La kwanza linalohusu kustawishwa, la kwanza kabisa ni nani atastawishwa? Ni nani atastawishwa? Nani anastawishwa? La pili, atastawishwaje? How? Huyu mtu atastawishwaje? Lakini la tatu, wapi atastawishwa? Where? Ni wapi atastawishwa huyu mtu? Na la nne, wakati gani atastawishwa? When? Atastawishwa wakati gani? When? Na la tano na la mwisho kwa leo, kwa nini atastawishwa? Why? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna who, tuna how, tuna where, tuna when and why. Nani atastawishwaje? Wapi atastawishwa? Wakati gani atastawishwa? Na kwa nini huyu mtu astawishwe? Swali la kwanza, nani atawastawishwa? Mwandika Zaburi ya 92 anasema hivi, mstari ule wa 12, mwenye haki atastawi kama mtende. Haleluya. Kwa hiyo anayestawishwa, neno la Mungu linatuambia hapa mwenye haki. Kule kwa Yeremia anasema anayemtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Zaburi ya kwanza anasema yule anayemcha Mungu, huyo ndiye atakayestawishwa. Kwa hiyo zipo condition, zipo kanuni. Sio kila mtu tu atastawishwa. Inawezekana ukawa ule ustawi wa tofauti ambao umesemwa pale juu kidogo, mstari wa 7 kwenye ile Zaburi ya 92. Anasema wasio haki wakichipuka kama majani na wote watendao maovu wakistawi, ni kwa kusudi waangamizwe milele. Kwa hiyo unaweza ukafikiria umestawishwa, kumbe umestawishwa ili uangamizwe milele. Lakini hapa tunaongea kwa habari ya mtu atakayestawishwa na Bwana, na jambo la kwanza, huyu mtu ni mwenye haki. Mwenye haki ni nani? Biblia inatuambia kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, wote wamepotea, wote wanastahili adhabu, wote wanahitaji jehanamu. Lakini ashukuriwe Mungu, yeye ambaye aliupenda ulimwengu kwa namna ambayo hatuna kipimo, hatuna mzani, hatuna futi kamba, wala hatuna chochote kile kinachoweza kupima upendo wa Mungu. Ilikuwa ni rahisi tu kuona Adam na Eva wamekosea, kuharibu ulimwengu na kuanza na ulimwengu mwingine. Lakini kwa sababu Mungu aliweka roho ya umilele kwa watu hawa, Adam na Eva, kama alivyoweka roho ya umilele kwako, hakutaka kuangamiza. Kwa hiyo akawawekea mkombozi ambaye ni yeye mwenyewe Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema mwenye haki huyo atastawishwa, tena atastawishwa kama mtende. Tutaangalia baadaye kidogo. Kwa hiyo lakini wapo wenye haki, tupo wenye haki, si kwa sababu tumekazana kazana, si kwa sababu hata tuliomba sana wakati mwingine. Ni neema ya Mungu ilishuka, tukapata huu ufahamu, tukapata haya mafunuo ya kwamba tumpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kama uko mahali hapa, umekuja kanisa la VCCT na unajihesabia kwamba wewe huna haki kwa sababu tu hujaokoka, basi hata sasa hapo umekaa kimya, unaweza kumpokea Yesu ukasema, Bwana awe Mwokozi wa maisha yangu. Ulikufa pale msalabani kwa ajili yangu, ulichukua dhambi zangu, siwezi kujiokoa, siwezi kukazana, lakini kwa damu yako naomba uniokoe. Utahesabiwa haki kabisa.
Haki inapatikana kwa njia ya msalaba. Haki inapatikana kwa njia ya mateso ya Yesu. Hakubaki pale msalabani, lakini alikwenda kaburini, akapaa, akatupa ushindi, akasema sasa waleteni wote, kila atakayeamini atakuwa ameokoka. Na ndio maana Warumi 10:9-10 anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba ni Bwana na ukaamini kuwa Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Mstari wa 11 anasema kwa maana kwa moyo mtu hupata haki. Haleluya. Kwa hiyo wewe mwenye haki unastahili kustawishwa. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ni wewe uwe mwenye haki, na haki inapatikana kwa njia ya msalaba. Lakini inawezekana ulimpokea Yesu kwa sababu ya adha za dunia, kwa sababu ya mapito uliyokuwa nayo, kwa sababu ya jambo fulani, umerudi kinyume nyume kama Petro alivyorudi. Umekimbia kama wale wanafunzi, umeogopa. Bado Bwana Yesu ananyosha mikono yake, anasema njoo, niko tayari kukupokea. Kwa hiyo hata wewe ambaye siku moja ulikata shauri, siku moja ulimkubali Yesu, lakini moyoni mwako unajua sasa hivi sina mahusiano na Mungu wangu. Sasa hivi mahusiano yangu yamekuwa ya mbali. Nimemfuata Yesu kwa mbali kama Petro, kiasi kwamba hata vijakazi vikiniuliza, hata wanawake wakiniuliza, hata kama lafudhi yangu inaonekana kuokoka okoka, sina ujasiri wa kuambia kwamba mimi ninakwenda mbinguni. Leo unayo nafasi, wakati unayo nafasi ya kuyatengeneza maisha yako. Mwite Yesu, naye atakufanya kuwa mwenye haki, nawe utakuwa na haki ya kustawishwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inawezekana hata hujui kwamba wewe umerudi nyuma, lakini furaha ya wokovu imepungua, ile hamasa uliyokuwa nayo imetoka, ushuhudiaji huna ujasiri wa kuwashuhudia watu, huna ujasiri wa kusema kwamba Yesu ni Bwana na Yesu anaokoa. Maombi yameshuka, kusoma neno la Mungu hakupo. Unanena kwa lugha kwa yale mazoea, hakuna bubujiko na furaha ya Roho Mtakatifu. Leo anasema unaweza ukapata haki. Rudi kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu. You are sliding back, slide back to Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo nafasi ya wewe kuwa mwenye haki mchana huu wa leo. Na wewe uliyesimama, angalia usianguke katika jina la Yesu. Lakini jambo la pili anasema kwamba utakuwa kama mtende. Utakuwa kama mtende. Na hilo ni swali letu la pili ambalo tunajiuliza kwamba tumesema unastawishwaje? How do you flourish? Jibu Biblia inasema kwamba watakuwa kama, mstari ule wa 12, atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Na ndio maana nimesema leo stawi kama mtende, stawi kama mwerezi, na sio mierezi yote tu, mwerezi wa Lebanoni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu katika hekima yake huwa anatumia mifano. Hapa anatumia miti maarufu sana, mti wa mtende na mti wa mwerezi. Mtende wanaita palm tree, na huu mwerezi unaitwa cedar of Lebanon. Ule wa kule Lebanon unaitwa cedar of Lebanon. Miti hii inaheshimika sana duniani na mahali pengine, na kuna watu wanaita kwamba hii miti ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na mtende, labda tuangalie kidogo mtende. Mtende huwa unaota kwa kawaida jangwani. Mtende hauoti kwenye mahali ambapo panaonekana kwa nje kama kuna maji mengi. Unaota mahali ambapo panaonekana ni pakavu, ni pakame, na hakuna kingine chochote kinachoota isipokuwa mtende. Lakini mtende unapoota ni dalili kwamba mahali hapo kuna maji. Haleluya. Kwa hiyo wale wasafiri, wale nomads, wale watu wanaotembea kwenye jangwa, wakiona mtende wanajua hapo pana maji. Na wakiona kuna mtende wanajua kwamba hapo kuna burudisho, hapo kuna pumziko. Wakiona mtende wanajua kwamba hapo kuna nuru. Wakiona mtende wanajua kuna tumaini. Wakiona mtende wanajua dira ya safari yao imetengenezeka. Haleluya. Mtende unaweza ukahimili joto, mtende unahimili jua, mtende unahimili baridi ya usiku. Mtende huwa unakwenda juu sana.
Lakini mtende pia mizizi yake inakwenda chini sana kutafuta maji. Na mtende ukienda chini sana, mizizi yake inakwenda chini, lakini pia inatawanyika. Na ikitawanyika inasababisha mimea mingine kuota chini ya mtende. Na mtende unapokwenda juu sana unanyoka, unakwenda juu sana, halafu unatengeneza yale majani, yale majani yanatawanyika, yanafanyika kuwa kivuli. Yale majani yanafanyika kuwa mapambo. Zile chane zake zile zinazoitwa matawi yale yanaweza katengeneza wigo wa nyumba au ikatengeneza ukuta wa nyumba. Lakini matunda yake huwa yanakuwa ni mengi sana, na karibu mwaka mzima tende zinazaa. Haijalishi mvua imenyesha, mvua haijanyesha, kuna hari, kuna tatizo, mtende unazaa kwa sababu umekwenda chini sana. Bwana asifiwe. Mtende unakuwa una miaka, lifespan ya mtende ni kama miaka 100 na zaidi. Na unapoendelea kukaa, unapoendelea kukua, ndipo unapozaa tende ambazo ni nzuri zaidi, bora zaidi, zenye thamani zaidi. Na hiyo ni baada ya miaka 100. Na ndio maana pale chini tumesoma, kama sitafika kwa sababu ya muda, anasema watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Mtende huwa unazaa wakati wa uzee, ndio unatoa matunda mazuri zaidi, unatoa tende za thamani zaidi, unatoa tende ambazo ni bora zaidi, kwa sababu umejikita chini na umekaa muda mrefu, umeexperience madhoruba nyingi, na unatoa tende ambazo ni bora sana. Wale watu wale wa Sidoni, wa Syria, Waashuru wanaandika matumizi ya tende ya mtende 360. Mtende una matumizi 360. Kuanzia jani lile gamba linaweza likatengeneza kamba, likatengeneza nyuzi. Ile mizizi inaweza ikatengeneza dawa, inaweza ikaleta maji. Ile ndani inatengeneza mbao nzuri ya mtende. Yale majani yanaweza kuwa ni kivuli, lakini pia ni dira, ni kivuli. Kwa hiyo mtende una kazi nyingi sana. Na kwa sababu mizizi huenda chini, ni sawasawa na Mkristo unayejikita mizizi yako katika kumtafuta Mungu, katika unyenyekevu, katika maombi, unakwenda chini sana kumtafuta Mungu, wewe utastawi katika jina la Yesu. Lakini pia unakwenda juu sana kuyatafuta mapenzi ya Mungu. Huyaangalii mapenzi ya kibinadamu peke yake, huangalii mambo ya kidunia peke yake. Unatafuta jawabu la kutoka kwa Mungu kwa habari ya ofisi yako. Unatafuta jawabu kutoka kwa Mungu kwa habari ya familia yako. Unatafuta kwa habari ya jawabu kutoka kwa Mungu kwa habari ya maisha ambayo Mungu amekupa katika ulimwengu huu, kwamba je, ninalitimiza kusudi la Mungu? Ninatimiza lile ambalo Bwana amenileta katika ulimwengu huu? Unakwenda juu sana kuutafuta uso wa Mungu. Amen. Hapo ndipo huo mtende unapokuwa unaleta faida kwa watu wengi. Ndio maana anasema kwamba utastawi kama mtende. Haleluya. Utashamiri kama mtende. Mvua itakuja sawa, mvua isipokuja sawa. Unazo fedha sawa, huna fedha sawa. Umeomba promotion haikuja bado, unajua Mungu wangu ni mwaminifu. Umeomba mume hajaja, unajua kwamba mume ana waume wengi. Unasema mimi ninaendelea mbele kwa sababu ninautafuta kwanza ufalme wa Mungu, na hili nalo Bwana atafanya katika jina la Yesu. Asubuhi mtumishi wa Mungu akasema Bwana hawezi kukuaibisha. Alipomwacha Sara mpaka akapoteza siku zake za umama, alipomwacha huyu Ibrahim mpaka amechoka hawezi kulala na mke wake, bado alikuwa na kusudi la kumpa mtoto ili kwamba wakajua kwamba ni Bwana aliyefanya. Usikate tamaa mpendwa wangu kwa ajili ya vitu vinavyopita. Usikate kwa ajili ya uhari, usikate kwa ajili ya ukame, usikate kwa sababu mwaka jana, mwaka wa mafanikio, jambo halikufanyika. Bwana kama ni mapenzi yake atalitimiza, atalifanya, atalitenda katika jina la Yesu. Unajua wakati mwingine Bwana Yesu anatushangaa. Tunakuja tunang'ang'ania vitu hivi vidogo vidogo. Yeye ana mpango mkubwa sana. Lakini mimi kila siku nikiomba, Baba naomba fedha, Baba naomba fedha. Mapenzi yake sijafanya. Hata wale majirani wangu sijawashuhudia. Hata sijafanya hata kuomba, hata kusoma neno. Hata wale pale ninapofanya nao kazi hawajui hata kama nimeokoka. Anasema huyu mtu nimpandishe cheo, huyu mtu nimpe biashara zaidi, ili aifanyie nini? Ili aitumikie kufanya nini?
Sasa hivi tuna ujenzi wa sanctuary. Ninaamini wengi wetu hapa tunaomba biashara zetu zipate kufanikiwa. Hata mimi ninaomba niweze kupata promotion. Mimi ninaomba familia yangu iweze kustawi. Lakini ili iwe nini? Nikishapata billions of money, ili iwe nini? Kama nitamwomba Bwana, Bwana ninaomba kwa ajili ya hii kazi, kwa ajili ya hii biashara, kwa ajili ya hii position, utakaponiongeza, tazama Bwana kuna sanctuary. Utakaponiongeza, tazama kuna wahitaji. Utakaponiongeza, tazama vijijini hawakujui Yesu. Utakaponiongeza Bwana nitakutumikia. Bwana, ndio maana Hana majibu yake yalikuja. Alisema, Bwana ukinipa mtoto wa kiume nitampeleka hekaluni. Haleluya. Ajenda yake ilikuwa ya kimungu. Alikuwa kweli yuko tasa, yuko barren na anachekwa, lakini hakusema kwamba nikimpata mtoto Penina atanikoma. Alisema kwamba nikimpata mtoto wa kiume nitamleta hekaluni. Haleluya. Na Bwana akapeleka mtoto. Alipopeleka mtoto, Hana akapata na watoto wengine wengi. Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Unajua wakati mwingine sisi ambao tumeishi kwenye maisha ya umaskini, ni kweli umaskini pia unasababisha hata mtu atende dhambi zaidi. Lakini wewe maskini ukipata utajiri, sio kwamba utamkaribia Mungu. Unaweza ndio ukaacha kabisa na kuja kanisani. Ukipata kazi utaanza kuitumikia kazi kuliko Mungu wako. Ukifanikiwa kwenye biashara ukaanza kwenda nje, utasahau hata kwamba wewe ni mwana VCCT. Na huko nje husali na hapa pia husali. Ukifaulu mtihani wako, ukapata PhD yako, ukapata masters yako, utainua mabega juu. Huwezi kuongea na TBYM, huwezi kuwa wewe Asha, huwezi kuwa mtu fulani. Utataka na wewe upate matawi ya juu, mchungaji akupe. Na ndio maana inawezekana Mungu ametulia, kwa sababu yale tunayoyaomba hata kama yako kwenye hazina atupe, hatuyaombi vizuri, hatuyaombi kwa moyo mzuri. Yakobo anasema mwaomba vibaya kwa ajili ya tamaa zenu. Lakini Mungu atatustawisha kama tutakuwa watu wenye haki. Watu wenye haki kama mtende, wavumilivu, wanyenyekevu, wanaomtafuta Mungu. Mungu atatustawisha. That is guarantee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anasema atatustawisha kama mwerezi. Kama mwerezi. Huu ni mti mwingine. Labda katika mtende tumesahau kidogo. Kama unakumbuka mtende wakati Yesu anakwenda Yerusalemu, yale matawi yalitumika kumshangilia Bwana Yesu Mesia anakuja. Kwa hiyo inaelezea kwa habari ya ufalme, inaeleza kwa habari ya ustawi, inaeleza kwa habari ya ushindi pia. Na hata kwenye Ufunuo wa Yohana anasema kwamba watakatifu wa Bwana watashika mitende. Haleluya. Kwa hiyo mtende una tafsiri nzuri sana kama tutaamua, lakini kumbuka kama mtende umekwenda chini, umekwenda juu, una matumizi, una watu wanaokuja pale wanapumzika pale kwenye oasis. Watu wakiona mtende wanaona wamepata nuru, wakiona mtende wanajua wamepata chakula, wakiona mtende wanajua wamepata amani. Je, wewe pale ulipo, Mungu atakapokustawisha watu watajisikia vizuri, familia itajisikia vizuri, watoto watajisikia vizuri, mke wako atajisikia vizuri, mume wako ataendelea kupata utii kutoka kwako. Mungu amekustawisha. Mtende ukistawishwa kama mtende, Mungu atabarikiwa, Mungu atainuliwa. Amen. Hebu twende kwenye mwerezi. Mwerezi ni mti maarufu sana duniani. Kama tungeweza kufananisha na mpingo hapa kwetu, ule mti mweusi blackwood ambayo inatengeneza vinyago, ni very expensive, wa gharama kubwa sana. Sasa iko mierezi mingi sana ya aina nyingi sana, lakini mwerezi wa Lebanon ndio the best, ndio mwerezi mzuri kuliko mierezi yote, na ndio maana ulitumika kujenga sanduku la Bwana. Sanduku la Bwana lilikuwa limejengwa na mierezi ya kutoka Lebanon. Daudi alipotaka kujenga nyumba ya Bwana, nyumba yake, samahani, alipotaka kujenga nyumba yake ya kifalme alitumia mierezi ya Lebanon. Sina nafasi ya kusoma mistari, anaagiza watu kwamba nileteni mierezi. Lakini pia Sulemani alipokuwa anajenga hekalu la Bwana akaagiza kwamba kwa mfalme wa Lebanon kwamba niletee mierezi niweze kujenga sanduku, kujenga jengo la Bwana. Mwerezi ni mwerezi hukua taratibu sana, lakini unakuwa mrefu mpaka unaweza kufikia futi 130 kwenda juu.
Na unanyoka na una matawi ambayo unatengeneza kama piramidi. Ukiangalia bendera ya Lebanon, wana alama ya mwerezi, kwa jinsi ambavyo wanauheshimu mwerezi, kwa sababu mwerezi wa Lebanon ndio mwerezi mzuri kuliko mierezi yote. Na mwerezi huu kwa chini kwenye mizizi yake unakwenda chini futi 30 mpaka 50, unakwenda chini unajikita. Mwerezi ni mti ambao ni mgumu sana, mbao yake hailiwi kirahisi na wadudu. Unaweza ukaitumia bila kuweka dawa yoyote na itadumu kwa muda mrefu sana. Na mwerezi unawakilisha, naenda kwa haraka, mwerezi unawakilisha utajiri. Bwana asifiwe. Mwerezi unawakilisha ufahari. Mwerezi unawakilisha uzuri. Mwerezi unawakilisha nguvu. Mwerezi unawakilisha wema. Kwa hiyo huyu mtu ambaye anastawi, ambaye ni mwenye haki, atakuwa kama mwerezi, atakuwa ni mtu mwenye nguvu, atakuwa ni mtu ambaye ni mwema, atakuwa ni mtu ambaye wakimwona anao uzuri, ni mtu ambaye ataleta ufahari, ataleta utajiri pia, kwa sababu Mungu atamuinua kwa sababu ya kusudi lake mwenyewe. Kwa hiyo mwana wa Mungu utastawi kama mtende, utakuwa, utaongezeka, utakuwa kama mwerezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni miti ambayo Mungu anaifananisha kwamba wewe unayestawi ustawi. Ni wapi? Nasema ni nani atakayestawishwa? Unastawishwaje? Kama mwerezi, kama mtende. Lakini ni wapi utakapostawishwa? Mstari wa 13 unasema kwamba waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Haleluya. Ni wapi utakapostawi? Ni pale utakapokuwa umejikita, ni pale utakapokuwa umekaa nyumbani mwa Bwana, ni pale ambapo utakuwa unatembea katika nyua za Mungu wetu. Na inawezekana kwamba mojawapo ni kuja hapa kanisani, lakini maisha yako yote yako uweponi mwa Mungu. Maisha yako yote yanaongozwa na Mungu. Unasema sitaamka asubuhi mpaka nitembee na Bwana. Sitafanya kazi hii mpaka nianze na Bwana. Sitaanza mradi huu bali nikiwa na Bwana. Na Bwana akiniita, Bwana akinituma, Bwana akininongoneza, nitakuwa mtii kufanya. Nitaamka asubuhi na kumbeba Maria pamoja na Yesu kumkimbiza Misri. Na nitakapo niambiwa nirudi, bado nitakuwa ninasikiliza. Je, Herodia bado yupo? Kama yupo nitakwenda tena njia nyingine. Hata kama nimechoka, hata kama sina chochote, mimi nitamtii Bwana katika jina la Yesu. Atakaposema Bwana nitoe kwa ajili ya sanctuary. Tulishuhudiwa na Mkristo mmoja hapa, waliambiwa wapukute kila kitu na wakamtii Bwana, na Bwana akawatokea. Mungu wakati mwingine anataka aone upendo wetu kwake kwa vitu vidogo tu. Sidhani kama tumeambiwa tumtoe Isaka kama Ibrahim. Na inawezekana tunaye Isaka wetu ambaye tumemng'ang'ania. Inawezekana ni kanyumba kako kadogo. Inawezekana ni watoto wako wa nje ambao hujamwambia mke wako, hujamwambia mume wako. Inawezekana ni dhambi ambayo inaila kanisa kiasi kwamba hatusongi mbele kwa sababu kuna mtu ambaye ameharibu kama walivyoharibu wale wana wa Israeli. Lakini Bwana mchana wa leo anasema kwamba jikite kwenye nyumba ya Bwana. Ukiwepo kwenye uwepo wa Bwana utakuwa mtakatifu. Ukiwepo kwenye uwepo wa Bwana utaomba msamaha, utatubu, utachukua hatua, utafanya kazi ya Mungu. Na Mungu anasema kwamba atakustawisha. Ni wapi pa kustawishwa? Sio kule barabarani. Ni wapi pa kustawishwa? Sio kule magengeni. Ni wapi pa kustawishwa? Sio nje ya pale ambapo Mungu amekuita. Ni nyumbani kwa Bwana, ni nyuani kwake. Ukiwa mwenye haki, mchaji Mungu, unayemtumaini Mungu, unasema kwamba utapandwa katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaongea kwa habari ya mahusiano na Mungu wako. Hapo tunaongea kwa habari Baba ameamuru baraka kwa wewe ambaye uko karibu na yeye. Na ndio maana anasema kwamba hawa wana wa Israeli nitasema nao, lakini wewe nitakuonyesha.
Wewe nitakuonyesha Musa, kwa sababu wewe umekuwa rafiki yangu. Kuwa rafiki wa Mungu kwa kukaa nyumbani mwake. Kuwa rafiki wa Mungu kwa kushinda kwenye hekalu lake. Inawezekana ni kweli ni VCCT siku ya Jumapili, Jumatano na Ijumaa, lakini kule nyumbani kwako, kule kazini kwako, kule kwenye biashara yako, kule kwenye familia yako, iwe ni makazi, iwe ni maskani ya Mungu wako. Na Mungu anasema hapo ndipo utakapostawi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Panga kustawishwa kwenye eneo la maombi. Panga kustawishwa mwaka huu kwenye eneo la kusoma neno la Mungu. Amua kwamba mimi mwaka huu nitakwenda kwenye ibada. Amua kwamba nitazitumia nguvu zangu kwa ajili ya kwenda kujitolea pale kwenye sanctuary. Amua kwamba nita revisit ile ahadi niliyoitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu ya sanctuary. Nitaangalia kwamba Bwana ananiambia nini kwenye maombi yangu na kwenye familia yangu, kwenye mipango yetu. Nitaweka kipaumbele kwa ajili ya kazi ya Mungu, na Mungu ni hapo ambapo atakustawisha. Kwenye hiyo shughuli atakustawisha, kwenye biashara yako ndogo atakustawisha, kwenye kitu fulani unachotaka kukifanya Bwana atakustawisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atakustawisha. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Kaa nyumbani mwa Mungu. Kaa nyumbani mwa Mungu wako. Natoa mfano mdogo sana. Miaka michache iliyopita mchungaji wangu alinisaidia sana. Tulipewa mradi na Bwana kujenga kanisa la Mungu huko kijijini kwetu. Labda nimekushataja mara nyingi. Hatukuwa na chochote cha kuanzia. Nikamwomba Baba, naomba nisaidie kuchora ramani. Mchungaji ni mchoraji, alichora jengo kubwa sana. Kijijini naloweza kukaa watu karibu 600, 700. Nilipopeleka ile ramani kwa mchungaji wa mahali pale, wala sio kanisa la TAG. Mchungaji akasema hakufikiria kwamba ni kubwa sana, lakini walipoanza kuchimba likaonekana, akasema mama, mama, hatutaweza. Nikasema Bwana atafanya. Na kanisa lilichanga, kanisa letu hapa. Kuna wakati tuliweka harambee, lakini kabla ya hapo kule kujenga, kuweka matofali, kwa tunakopa simenti mahali, nalipa kwenye mshahara wako wote, kazi inaendelea. Na kuna mwaka nikamwambia Bwana, sitanunua kiatu, sitanunua gauni, sitanunua chochote. Kila ninachokipata kwenye mshahara wangu nitapeleka kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sikukosa nguo, sikukosa kiatu, na hakuna mtu aliyejua. Tukamaliza kupandisha kikuta, unaweza ukapandisha kidogo kidogo. Sasa ikaja kwenye paa. Paa tukakaa karibu miaka 9 au 10 bila kuliezeka, kwa sababu lazima ulipeleke kwa pamoja. Na ni mamia, ni mamilioni fulani, mamilioni karibu. At that time walikuwa wanatupa estimation milioni 150, milioni 120, yani inacheza hapo. Kukawa na maneno mengi kwamba mchungaji amedanganywa na hii familia, hawa watu ni Freemason. Sasa tazama, hata hawawezi kuwezeka. Mchungaji yule akafiwa na mtoto wake ambaye alikuwa ni very instrumental kanisani, binti, wakati anajifungua. Kaonekana kwamba mama Wandwi pia amemsaidia, wamembeba yule ili wamle wajenge kanisa. Maneno mengi yakatokea, lakini bado nilimwamini Mungu. Tukapita kwenye kila mpango uliokuwa unajaribu kupangwa, kila mpango tunaojaribu kufanya. Kuna kipindi tukasema basi tununue shamba la miti ili kusudi tutakapouza tutawezeka kwa pamoja. Ile shamba ilikuwa eka 45. Tumenunua miti na miaka 6. Ilipofika miaka 9 nikaenda kuliona shamba. Nikasema Bwana asifiwe sana. Tutakata eka 10, tutauza, tutaenda kuwezeka. Ile natoka nafika nyumbani, shamba lote linaungua, lote mpaka chini. Nikamwambia Bwana, hiki ni kitu gani? Inawezekana nimepanga kwa mipango yangu. Kidogo kafika mwaka muda wa kustaafu. Nikasema sasa ninastaafu. Kile nitakachokipata Bwana, mimi nitakipeleka kujenga kwenye nyumba yako. Miezi 6 kabla sijastaafu naandikiwa barua, tumeahirisha kustaafu sasa hivi, mtastaafu baada ya miaka 5. Nikasema Bwana Yesu, sasa ni kitu gani hicho? Mimi nilitaka nistaafu nipate hela yangu. Sio kwamba ulikuwa unastaafu unapewa wamekuongezea unapata hela, hapana. Unastaafu unasubiri miaka mingine 5 ambayo inaimaliza mwaka huu. Nikasema sasa Bwana tunafanya nini? Tukaendelea kuomba, watu wakakata tamaa sana sana sana. Baadaye nikaja kumwambia mchungaji wangu. Mchungaji akaomba sana, akaniombea. Akasema mchungaji, nasikia moyoni tufanye harambee.
Mchungaji akaongoza harambee, tukafanyia hapa kanisani. Kweli watu walijitoa, tukapata hela fulani milioni kama 45. Akasema Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunahitaji milioni 120. Mimi sielewi hata ilitoka wapi. Nikafika, mchungaji aliniambia anza kitu. Anza kitu. Anza kitu. Ilikuwa mwaka 2000 nadhani 18, 19, eti baba, 19 nadhani. Jengo limeisha kuta 2010, 2010. 2019 niko Mwanza, natembea kwenye ile mitaa namwambia Bwana Yesu tusaidie. Mchungaji amesema anza kitu. Nikampigia baba nikamwambia hapa cost inavyokuja, hawa wananiambia milioni 28, watu wale wa machuma, hawa wananiambia kitu fulani, nitafanyeje? Baba akasema tuna ada ya kupeleka mtoto shule China, naitoa hiyo. Dr. Wandwi, Mungu akubariki sana. Kwa hiyo Dr. Wandwi akatoa hela na mimi nikatafuta hela mahali. Jengo limeezekwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo ni Bwana alifanya. Na asante sana mchungaji kwa support kubwa. Lakini ninachomshangaa Mungu, wakati tunaezeka lile jengo, kukaja moyoni mwetu kujenga nyumba kijijini. Wakati tunaezeka, tukaanza kujenga nyumba yetu ya kijijini. Lile jengo wanaezeka na nyumba yetu inaezeka. Tulipofanya mkutano wa Injili mwaka jana, mwaka juzi sasa, wale waliokwenda Rorya walitumia mahali pale, nyumba ikawa imekwisha kuisha. Mimi sielewi ile nyumba imejengwa jengwaje. Kwa kweli ninamshangaa Mungu mno kwamba kila kitu tulisimamisha kwamba hatuwezi kujenga nyumba, hatuwezi kuvaa na nguo, hatuwezi kufanya nini, lakini Bwana akajithibitisha, tukajenga nyumba kijijini, nyumba tu nzuri ambayo hata Dar es Salaam ingekuwa ni nzuri. Hata Dar es Salaam bado ingekuwa ni nzuri. Na nadhani ni nzuri hata kuliko nyumba ninayokaa hapa Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni Bwana anayefanya. Jikite, jikite kwa Bwana, Bwana atafanya. Jikite kumtumikia Mungu. Kaa nyuani mwa Bwana, kaa nyumbani mwa Bwana. Angalia ajenda za kimungu, angalia shauri la kimungu, na Bwana atatimiza. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na jambo la nne, wakati gani? Wakati gani? Wakati gani anasema watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Kule Yeremia anasema wakati wa hari, anasema wakati wa ukame, hawa watu watazaa matunda siku zote. Huko ndio kustawi. Bwana hatajali kama ni wakati ambao haufai, hatajali kama sijui dunia inasemaje. Anasema kwamba hata wakati wa uzee, hata wakati wa uzee bado utazaa matunda, bado utastawishwa, bado utalitumikia kusudi la Mungu, bado Mungu atafanya na ya kwako kwa utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Tumjengee Bwana Yesu nyumba, tumjengee Mungu wetu sanctuary. Tujitoe, tujitoe kwa nguvu zetu zote, tujitoe kwa akili zetu zote, tujitoe kwa mioyo yetu. Bwana atafanya na utaendelea kufanya na ya kwako hata uzee. Pale umestaafu, pale biashara inaonekana haiwezekani, pale inaonekana hata umefukuzwa kazi, pale inaonekana sijui umefanya nini, Bwana hajatajitwalia utukufu, atafanya kwa sababu umekaa nyumbani mwake na analitimiza kusudi lake. Haleluya. Naomba nitoe mfano, mchungaji utanisamehe sana kama nitakuwa nimekuoffend pamoja na wale wa familia ya mchungaji wetu Nkone. Mzee wetu Enos Nkone ametangulia kwa Bwana. Lakini nilikuwa na neema mimi ya kumuona akiwa anaona, anatembea na nguvu zake. Nilimuona wakati amepoteza macho, anatembelea fimbo. Na nilimuona pale alipokuwa bedridden. Hawezi kuongea, hawezi kuona, ila anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Bwana ambaye ametembea na Mungu kwa miaka mingi. Huyu ni mtumishi wa Bwana aliyefyeka mapori. Tuna shuhuda za watu wengi, watumishi wengi wa makanisa mengi ya Kipentekoste ambao wamebarikiwa na mtumishi wa Mzee Nkone. Na ungeweza kusema katika zile siku zake za mwisho za uzeeni, kumbuka kwamba alipopoteza kuona bado alikuja kanisani. Tulikuwa tunasali Victoria. Mchungaji baba alikuwa anakuja kanisani, askofu alikuwa anakuja kanisani. Huku haoni, anashikwa mkono, anakuja, anasikiliza neno la Mungu, anarudi nyumbani. Wakati huo mchungaji wetu anakaa Tabata. Lakini mimi nikapata neema na mume wangu tulikwenda kikazi, Kwenda kikazi, kila mtu kwa sehemu yake, lakini tukakutana Kigoma. Tukaenda kumuona mzee Nkone nyumbani. Alikuwa katule anatembea lakini haoni. Akatutambua kwa sauti, akatuombea. Tukapiga magoti, akatuhudumia. Hata katika ule uzee wa kutokuona. Angeweza kulalamika, Bwana, kwa nini mimi sioni? Mimi nipe macho kuona, nipe nione. Lakini hata katika kule kutokuona bado aliendelea kustawishwa katika huduma. Akatuombea, tukajisikia tumebarikiwa, tukajisikia tumepokea, tukasikia tunasonga mbele, kwa sababu mtumishi wa Mungu hata katika uzee wake anastawishwa na mtumikia Mungu. Lakini baadaye akapigwa stroke mbaya. Ile stroke ikaparalyze mwili mzima, ile stroke ikaparalyze pia kuongea, akawa haongei. Kakaa Muhimbili, karudi nyumbani, anakwenda Muhimbili, anarudi nyumbani. Wachungaji wetu wanalala kule, wakati mwingine wana wagonjwa wodi hii na wodi hii, wanawatumikia. Lakini bado akiwa pale nyumbani, kuna siku anakataa kula. Wakimuuliza umefunga, anasema ndio nimefunga. Uko kwenye maombi baba? Niko kwenye maombi. Mtu asiyeongea, mtu asiyeona, bado anastawishwa katika dakika za mwisho akiwa kitandani. Uzee wake wa miaka 7 ya kukaa kwenye kitanda, bado kuna watu wengi waliponywa. Kuna watu wengi aliwatengeneza. Kuna watu wengi walikuwa wanakwenda wanagaragara pale kitandani kwake, wanalala siku 2 siku 3. Mchungaji anaambia niwatafutie hoteli, anasema hapana, hapa hapa kwa mzee wangu. Hapa hapa kwa mzee wangu. Mzee anahudumu hata katika zile dakika za mwisho za kulala kitandani, akiwa haoni, akiwa hasemi. Wakati mwingine tunataka kusema kustawishwa ni kupata magari makubwa. Kustawishwa ni kupata vyeo vikubwa. Hayo ni marupurupu, hayo ni mafanikio. Na Mungu anataka kile atakachokufanikisha zaidi sana ustawishwe, ufalme wa Mungu ujengwe kupitia hiyo baraka aliyokupa, kupitia hicho cheo alichokupa, kupitia hiyo nafasi aliyotupa. Ni kweli mchungaji anatuombea sana, fanikiweni, jengeni nyumba hapa Dar es Salaam, muwe na miji mingine miwili mitatu. Lakini utakapojenga, utakapopata kiwanja, utakapojenga, utakapokuwa na gari jipya, hiyo yote sema ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Na watu wabarikiwe. Jina la Mungu litukuzwe kuona kwamba Bwana anaweza kukustawisha na kukufanikisha wewe ambaye hukuchukua rushwa, wewe ambaye hukupitia njia za kona kona, wewe ambaye hukufanya miradi ambayo haijanyoka, bado Bwana amefanya, na hilo litakuwa ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Haleluya. Nilisikia moyoni mwangu wakati nakumbuka nikasema, hivi kweli tutakwenda mbinguni na kuvaa taji zinazofanana? Yule mzee mpaka dakika yake ya mwisho yuko kwenye huduma. Yule mzee mpaka katika huduma yake ya mwisho anaomba. Unasema alikuwa anaomba, alikuwa anatuombea. Analiombea kanisa, anaombea watumishi wa Mungu wanakuja, anaombea huyu na huyu, anafunga. Mtu ambaye macho hayaoni na midomo haisemi na mwili umeparalyze. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika dhoruba tutamtumikia Bwana. Katika dhoruba tutakaa nywani mwa Bwana. Kwa hiyo dhoruba yako usifikirie kwamba hujastawishwa. Inawezekana Bwana anakupitisha hapo ili kusudi lake fulani liweze kutimilika, na ni kwa kitambo tu. Mungu amekupa, umekaa muda kidogo hujaolewa, lakini Bwana anakuweka hapo ili utakapovuka uwe msaada kwa wengine kama ulisimama vizuri. Mungu anakupa kwamba unakosa kazi kipindi fulani, lakini atakuja mtu ambaye amekata tamaa, hana kazi, unasema jamani, hapo nilipitia na Bwana akanitokea. Jipe moyo, umekwisha kumhubiri huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa mgonjwa, madaktari wamekupa taarifa mbaya kabisa na inaonekana kama vile hakuna tegemeo. Bwana anakuachilia hapo kidogo ili kusudi ujue na wengine huwa wanaumia vipi, ili uende ukawasaidie. Najua kuna wagonjwa ambao ndugu zao walikuwa pale Ocean Road, kila wakati wanakwenda kuwashuhudia wale watu pale, kwa sababu tu mgonjwa wao alifariki pale Ocean Road akiwa na kansa. Lakini sasa imekuwa ni huduma kwao. Kwa hiyo wanalichukulia, wanaligeuza likafanyike kuwa baraka. Kwa hiyo Bwana atatustawisha wakati wote. Atatustawisha tukiwa navyo, atatustawisha tusivyokuwa navyo, tusipokuwa navyo. Atatustawisha tukiwa na waume, atatustawisha tusipokuwa na waume. Atatustawisha tukiwa na kazi, lakini hata tusipokuwa na kazi tutastawishwa katika jina la Yesu. Anasema matunda Yale ambayo ni kama ya mtende, matunda yale ambayo ni kama ya seda yatakuwepo wakati wote. Hatutaogopa hari, hatutaogopa ukame katika jina la Yesu. Na kusudi la Bwana kuyafanya hayo yote ni mstari ule wa 15, namalizia, naomba tusimame. Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili. Haleluya. Kwa hiyo kusudi la Bwana kutustawisha ni kwamba yeye atangazwe, yeye atukuzwe, yeye ainuliwe. Itangazwe kwamba yeye Mungu ni mwenye adili, mwamba wangu, na ndani yake hamna udhalimu. Ninaomba tusimame. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili. Hilo ndilo kusudi la wewe kustawishwa. Utastawishwa wewe mwenye haki. Utastawishwa pale ambapo umekaa nyuani mwa Bwana. Utastawishwa kama mtende. Utastawishwa kama ile seda ya Lebanon. Utastawishwa katika hali zozote zitakazokuwepo katika maisha yako. Chukua neno la Bwana, nitastawishwa. Chukua neno la Bwana, nitastawishwa. Haijalishi, nitastawishwa. Pita, nitastawishwa. Usiweke kichwa chako chini. Usiweke kujisikitikia. Jua kwamba tayari neno la Bwana limetamkwa, tayari limekwisha kuwa kwako, na pale maeneo inawezekana tu hujaona vizuri, lakini unastawishwa. Na anayestawishwa ni yule mwenye haki. Lakini kusudi la Mungu kukustawisha ni pale ambapo watu wakuone, waone wewe ni chumvi, waone kwamba wewe ni nuru, waone kwamba wewe ni tegemeo, waone kwamba kwako wewe kuna kitu ambacho wanaweza kukipata kutoka kwa Mungu aliyewaumba. Haleluya. Naomba tutakwenda mbele za Mungu. Angalia katika maeneo haya matano, Bwana akusaidie mwaka huu uweze kustawishwa. Mwenye haki ustawishwe kama cedar of the Lebanon, ustawishwe kama palm, ustawishwe ukiwa nyumbani mwa Bwana, uweponi mwa Bwana, ustawishwe wakati wote, nyakati zote, haijalishi, ustawishwe. Halafu mwishoni watu wajue kwamba ni Bwana amefanya. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, ninakushukuru, ninakubariki, ninakutukuza. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako ambalo ni neno ambalo ni liaminifu mno. Na Bwana umelituma lipate kutuponya, umelituma lipate kututia moyo, umelituma Mungu wa mbingu na nchi liweze kutusaidia. Asante Bwana kwa ajili ya ahadi yako. Asante Bwana kwa ajili ya neno la kinabii la kustawishwa. Asante Yesu, asante Mtakatifu, asante Mungu wa mbingu na nchi, kwa sababu watu wako wanakwenda kustawishwa katika jina la Yesu. Watu wako Bwana wanakwenda kustawishwa katika jina la Yesu. Haijalishi wako katika eneo gani, haijalishi wamepitia magumu gani, haijalishi ni kipindi gani, Bwana unalitimiza neno lako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nasi tumeamua kukaa nyuani mwako, nasi tumeamua kukaa nyumbani mwako, nasi tumeamua kujikita katika maombi, nasi tumeamua kuisikiliza sauti ya Roho wako Mtakatifu, nasi tumeamua Bwana kutimiza shauri lako, nasi tumeamua Bwana kuyatimiza mapenzi yako. Na asante Bwana kwa sababu utatukuzwa kwa sababu ya kutustawisha. Jina lako libarikiwe.
Kwa kama dakika 2-3 nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana juu ya ustawi wa maisha yako kupitia neno ambalo mtumishi wake Mchungaji Dr. Edda Wandwi Bwana amemtumia kusema nasi asubuhi hii. Nikupe kama dakika 2-3, sema na Bwana juu ya hicho ambacho Roho wa Bwana kasema nawe asubuhi hii kupitia mtumishi wa Mungu na neno ambalo amelisema kwetu. Dakika 2-3 unazo. Ni mwaka ambao Bwana ameleta neno kwetu la kustawi na kutamanisha katika jina la Yesu. Usipoteze wingu linalotembea katika kanisa. Wingu hili ulinase, wingu hili Take wingu hili ulipokee. Lipo kwenye anga la VCCT, limo ndani ya boma hili. Ni haki yako kama mwana VCCT, ni haki yako kama mchaji na kama mtu unayemwabudu Bwana. Ni haki yako ya kwamba ukanase. Ni kama mawimbi ya redio, ni kama mawimbi ya redio. Kazi ya wewe unaitaka kupata habari katika yale mawimbi ni kutune. Una tune yale mawimbi katika redio yako. Una tune yale mawimbi katika redio yako. Usipofanya sehemu yako hautapata yale mawimbi na hautapokea hicho ambacho wenzako wanakipokea. Unazo dakika mbili za kujiungamanisha na ujumbe ulioupokea wa mastawisho ya kimungu, mwaka wa mastawisho ya kimungu. Mwaka Mungu anastawisha maisha yako, unastawishwa na Bwana. Unaweza ukafanya connection ya hayo mawimbi yanayotembea katika anga la Victory Christian Center, ukaungamanisha wimbi hilo na redio yako ya kiroho ili upokee kile ambacho mbingu zimekiachilia kwa ajili ya kwako mwenyewe. Ni neno kwa ajili ya wengi, lakini neno kwa ajili yako. Ni neno kwa ajili ya usharika mzima, lakini Bwana aweza kulifanya likawa ni neno lako la turnaround ya maisha yako, mgeuko wa maisha yako. 2023 Bwana aweza kufanya mgeuko wa ajabu sana katika maisha yako kwa kulipitia neno hilo. Na kupa dakika moja ya zaidi ya kusema na Bwana, kumwambia Bwana, najiungamanisha, najiungamanisha, najiungamanisha. Karaboseketika mafura bosika rimasakatina mahindo roko posaya diki kama fora boseketia mahanda rakaya mahanda karamasika. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, mwambie Bwana, najiungamanisha, nachukua mawimbi ya ustawisho wa kimungu, nafanya tuning ya mawimbi hayo katika redio yangu ya maisha, katika receiver yangu, napokea hayo mawimbi, ni ya kwangu, najiungamanisha nayo, najiungamanisha na roho ya kustawishwa ya kimungu katika mwaka 2023. Oh, sema na Bwana dakika moja ya ziada nakupa wewe mwana maombi mzuri. Bwana afanye kitu kwako. Wewe unayetaka Bwana afanye, unayo dakika moja nyingine ya kufanya hayo maombi kutoka ndani ya moyo wako. Biblia inasema ya kwamba ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanauteka. Mambo ya baraka ni ya kuteka. Mambo ya ufalme wa Mungu ni ya kung'ang'ana. Mambo ya ufalme wa Mungu ni ya kupiga mania. Lazima upige mania, uipiganie baraka yako. Lazima uipambanie baraka yako. Neno likija, kama ufanye ziada nafasi yako ya ziada, kama ufanye nafasi yako binafsi, litayeyuka, litapotea, litakwenda kwa wengine wenye nia ya kutafuta. Kama una njaa ya kuona roho ya kimungu ya ustawi ikimiminwa juu yako, dakika moja unayo, fanya maombi yako ya bidii, fanya maombi yako ya bidii, fanya maombi yako ya bidii. Na nasikia ni kuongeza dakika moja ya mwisho kabisa. Fanya maombi ya bidii katika jina la Yesu. Fanya maombi ya bidii katika jina la Yesu Kristo. Karaboseke dike ya Masaya mantaka poseke dika pafora bosika dika Masaya rabosiki dia magafora bosika reka paseke dina mahindo roko posika damasaya kaposeke karabosaka dike ya mafora bosika kapasaya katia masa keka paseke dikia rakapaseke dikia magafora poseke rakapasaya kama seke rikikapasaka. Una assignment ya kwako ya kujiungamanisha. Hili wingu linalotembea ndani ya VCCT, boma hili lisikupite. Usipitwe na wimbi hili. Hili lila kwa ajili yako. Huu ni mwaka wako kufanikishwa na Bwana na kustawishwa na Mungu wa mbinguni. Ramasaya rabose kerika mafora bosika.
Ndio wakati wako, haya ndiyo majira, huu ndio msimu wako, huu ndio wakati wako. Shetani alikuchelewesha miaka, shetani amekuchelewesha kwa miezi, shetani amekuchelewesha kwa kipindi kirefu, lakini sasa unachomolewa. Ndio maana wahubiri wanakuja na maandiko yenye nguvu kwa ajili yako, na maandiko yaliyovuviwa kwa ajili yako. Ndio maana wanasimama watu hao wa Mungu wakuambie utastawi, wakukuthibitishe ya kwamba utastawishwa na Bwana. Rakapasaya raboseke. Sekunde mbili za mwisho, sekunde hizi mbili tatu za mwisho, fanya maombi ya kumshukuru Bwana kwa imani. Sekunde hizi mbili tatu za mwisho, mwambie Bwana asante. Shetani anataka asitake, tastawi. Shetani anakubali akubali, tastawi. Shetani anapenda apendi, tastawi. Shetani ana taarifa ana taarifa, tastawi. Shetani anajua hajui, tastawi. Shetani anazuia hazuii, tastawi. Shetani anapinga asipinge, tastawi. Sema, jitabirie tastawi, jitamkie tastawi, jitangazie tastawi, jiimbie pambio ya kwako mwenyewe ya kustawi, jiimbie pambio tastawi, jiimbie wimbo wa kustawi, jitamkie neno ustawi, jiimbie chorus ya ustawi, imba wimbo wa kustawi. Ramasaya raboseke dika mafora bose andia mahanda rabosika kama saka remahanda raboseke dike apafora bosika na mahanda raboseke indika mafora bosika. Nisikia ushuhuda mmoja wa dada mmoja alikuwa na imani ya ajabu sana. Alikuwa umri umekwenda bila kuwa amepata neema ya kuchumbiwa, kufunga ndoa. Yule dada akaanza kuimba wimbo, anasema nina meremeta, nina meremeta, nina meremeta, nina meremeta. Na ndani ya ule mwaka nikasikia ya kwamba akapata mchumba. Mchungaji alikuwa anatoa ushuhuda, alisema ndani ya ule mwaka alipata mchumba, mwaka uliofuatia mchungaji akasema akafunga ndoa yake. Nakwambia jiimbie chorus mwaka huu. Nakwambia jiimbie wimbo mwaka huu. Nakwambia jisemeshe na roho yako mwaka huu. Iambie roho yako nitastawi katika jina la Yesu. Iambie roho yako nitastawi katika jina la Yesu Kristo. Dada Eda, umekuja na andiko linanigusa sana. Sema amina, andiko ambalo mchungaji Eda amelitamka na kuleta kwetu. Mwenye haki anastawi kama mtende, anakuwa kama mwerezi wa Lebanoni, anapandwa katika nyumba ya Bwana, anastawi katika nyumba ya Mungu wetu, anazaa matunda hadi akiwa mzee, anazaa. Karabasaya. Sema amina, mtu wa Mungu, upokee kuzaa mpaka uzee wako wote. Wanakuona kwenye 30s zako, wakusubiri kwenye 60s zako wakuone. Wanakuona kwenye 40s zako, wasubiri 60s zako zitakavyokuwa. Wanakuona kwenye 50s zako, hawajaona 60 yako, 70 yako inavyokuja na ustawisho wa kimungu. Utazaa matunda hadi wakati wa uzee wako. Kama kuna mtu mwenye 50 kwenda juu peke yake, sisi wenye 50 kwenda juu tusemeni amen kwa Bwana. Wote wenye 50 kwenda juu tuseme amen kwa Mungu atakayetufanya tuzae mpaka uzee. Tutastawi mpaka 80 yetu. Tutastawi mpaka tunapiga 80. Sema amina kwa Yesu Kristo. Na wale ambao mko kwenye 30s, kwenye 20s ndio mnaanza kublossom, semeni amina kwa neno hili la Bwana mchana wa leo. Bwana ameanza kukustawisha ukiwa na 30 mpaka ufike 60, itakuwa ni maajabu ya kimbingu yanatokea kwako.
Mwambie shetani, hizi bado ni mvua za vuli. Hii 30 40 iliyo nayo ni mvua za vuli. Andiko linatabiri ya kwamba mpaka uzee wako unastawi, mpaka 60 yako unastawi, mpaka 70 yako unastawi, mpaka 80 yako unastawi. Kuna biashara zina miaka 10 hazizai, hazistawi, miaka 20 hazistawi, miaka 20 hazistawi. Ngoja nikwambie, mpaka uzee wa biashara yako itakuwa inazaa faida. Mafunuo nimeyapenda kwamba tunda la mtende la uzeeni ndilo tamu zaidi. Nimependa revelation ile ya kwamba huko unakokwenda utazaa vitu bora zaidi, utazaa vitu vitamu zaidi, utazaa vitu vizuri zaidi. Isaka alizaliwa kwenye 90 hizo. Cheki Isaka linavyoweka legacy ya familia yao. Wale ambao mnadhani nimechelewa sana, unachokaribia kukizaa ni kina Isaka. Unachokaribia kukizaa ni akina Isaka. Kama kuna Sara hapa ndani ulisubiri muda mrefu ukadhani nimechelewa, unazaa Isaka sasa. Kama Saya Raboseke, kama nao akina Sara waseme amen. Lea, siliendee lile andiko, mengine tutajua tukifika mbinguni. Tutamuuliza Mungu tukifika mbinguni. Biblia inasema ya kwamba Mungu alilifunga tumbo la Lea. Mungu alikuwa amelifunga tumbo la Lea. Sielewi nini, hii ni msamiati nitakaojua nikifika mbinguni. Lakini wakati ulipofika, Raheli alikuwa amezaa watoto wengi, lakini watoto ambao tunawafahamu sisi wenye nguvu ni watoto wa Lea. Maana kutoka kwa Lea anatokea Yuda. Sema amina kwa Yesu Kristo. Huo uzao wa kina Yuda sio kuchezea. Hao ndio wale watoto wa Yakobo 12 wanatoka kwenye tumbo la Lea. Nasema na mtu fulani mchana wa leo, umechelewa, watu wakaanza kusema mengi sana, mbona na miaka 50 hajaonekana amechanua. Nataka kusema unachokaribia kukizaa ni kitu cha ajabu sana. Unachokaribia kukileta ni kitu kinachofanya turn around, mgeuko sio wa kawaida. Natamka neno hili kwa kina Lea na kina Sara, unakaribia kuleta jambo la baraka. Watazaa matunda mpaka uzee wao, watajaa utomvu utomvu. Watajaa utomvu utomvu, watakuwa na ubichi ubichi, watatangaza ya kwamba Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu ndani yake hamna udhalimu. Na ibada waseme amina kwa neno zuri la Bwana aliloleta mtumishi wa Mungu Dr. Edda. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya mtumwa wako Dr. Edda kuleta neno la baraka kwetu. Asante kumtumia, asante kumwandaa kwa wakati na majira kama haya katika anga la VCCT. Bwana, tumelidaka neno na tunakwenda kustawi kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ibada tuseme amen kwa Yesu Kristo. Hallelujah. Shukuru Bwana kwa sababu ya Dr. Edda kuleta ujumbe mzuri sana wa baraka kwetu. Asante sana, Bwana akubariki. Asubuhi baada ya kwanza ametuhudumia mchungaji Samueli juu ya kumtegemea Bwana. Amebarikiwa mtu amtegemee Bwana na ndiye ameandaliwa kustawi. Maandiko yanashabihiana, kumtegemea Bwana, mwenye haki wa Bwana wanastawishwa na Bwana. Mkutano useme amen kwa Bwana. Nawashukuru sana wachungaji kufanya utumishi mzuri siku ya leo. Asanteni sana wote kwa utumishi wenu mwema sana katika jina la Yesu Kristo. Wakati kila mmoja amesimama na kila jicho limefunikwa na kila uso umeinamishwa chini, nataka niseme na mtu ambaye ana dhambi, hajaokoka. Kuna sauti nasema unaweza ukastawi, lakini kuna sauti nasema una kesi na Mungu, una tatizo na Mungu. Ulikuwa umeokoka hapo nyuma, umerudi nyuma. Ulikuwa unampenda Mungu, upendo wako umeporomoka. Ulikuwa ni mtu mchaji, lakini roho ya uchaji imeondoka.
Mchana huu kuna sauti nasema, leo mpe Yesu, rudi kwa Mungu tena. Leo mrudie muumba wako, mrudie Mwokozi, mrudie Yesu Kristo. Rudi kwenye neema ya wokovu. Lakini kuna mwingine ambaye amefika hapa leo ibadani, ni mara ya kwanza kuingia katika ibada za kilokole. Hajawahi kabisa kumpa Yesu maisha yake, hajawahi kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Leo itakuwa ni fursa tukiomba pamoja nawe kwa ajili yako. Yeyote anayeangukia katika haya makundi mawili, miongoni mwa haya makundi mawili, labda ni mara ya kwanza unaokoka, ama ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma na sasa unataka umpe Yesu maisha yako. Tafadhali yeyote ambaye unasema nina sauti moyoni nasema tubu dhambi, okoka, mrudie Mungu. Inua mkono wako kwa ujasiri sana hapo ulipo, ili nikuungamanishe katika sala nataka kuifanya ya kuombea anayetaka kuokoka mchana wa leo. Inua mkono wako unasema, mchungaji, ni mimi nataka leo nimpe Yesu maisha yangu. Naona mkono kule nyuma kabisa, asante na Mungu akubariki uliyeinua mkono kule nyuma kabisa, dawati la nyuma kabisa. Naona mkono mwingine uko hapa, naona mkono mwingine uko pale, mkono mwingine uko hapa, mkono mwingine tena uko hapa. Mikono ni mingi sana. Mpeni Yesu makofi. Mikono kila mahali. Watu wengi wameinua mikono yao juu. Hongera, hongera, hongera. Sasa fanya hatua ya pili ya imani. Nataka utoke hapo ulipo, nifuate hapa madhabahuni ili tuombe pamoja nawe kwa ajili yako. Toka hapo ulipokuwa, njoo hapa niliposimama madhabahuni nipate kuomba pamoja nawe kwa ajili yako. Njoo hapa madhabahuni. Wakati watu hao wanachukua hatua ya kuja madhabahuni pa Bwana, hebu mpe Bwana makofi kwa ajili yao. Mwanangu, Bwana akubariki sana. Hongera sana binti yangu, Bwana akubariki sana. Binti yangu hongera sana. Mwanangu hongera sana. Ndugu, Mungu akubariki sana. Dada, Bwana akubariki, hongera. Ni watu wengi, mpeni Bwana makofi. Tuna kundi kubwa la watu ambao wanakimbilia madhabahuni pa Bwana kumpa Yesu maisha yao, kuyasalimisha maisha yao kwa Bwana Yesu Kristo, ili akawe ndiye Bwana Mwokozi na kiongozi wa maisha yao. Hongereni sana wote mnaokimbilia madhabahuni pa Bwana. Hongereni sana mnaokimbilia kwa Bwana. Ajaye kwangu Yesu anasema sitamtupa kamwe. Ni heshima kubwa kuomba pamoja nanyi kwa ajili yenu. Na niombe wachungaji mnisaidie, wazee wangu wa kanisa, tafadhali sana, njoni tufanye huduma hii pamoja. Ndugu zangu, wanangu, mabinti zangu mliopiga magoti madhabahuni pa Bwana, hebu naomba sasa mnifuate kwa sala hii, tuombe pamoja. Mama wachungaji, njoni mtuunge mkono, tusaidie huduma hii. Karibuni sana wazee wangu wa kanisa, karibuni sana. Fanya sala hii baada yangu, naomba mnifuate wote mliofika madhabahuni pa Bwana. Sema baada yangu, sema e Bwana Yesu. Tuseme kwa sauti yenye ushindi kabisa, sauti yenye nguvu kabisa. Sema na mkutano tuunge mkono. Sema e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, sistahili kabisa machoni pako. Naja kwako jinsi nilivyo. Leo naungama dhambi zangu mbele zako, natubu dhambi zangu zote. Ee Bwana Yesu, takasa dhambi zangu, safisha kwa damu yako ya thamani. Leo ninamwaga shetani kwa heri, mambo yake na kazi zake kwa heri. Leo ninajisalimisha kwa Yesu Kristo ili akawe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo, na kuaga shetani kwa heri na kukaribisha Yesu moyoni mwangu. Karibu, ingia moyoni mwangu, tawala maisha yangu. Sasa nimesamehewa dhambi zangu, na sasa nimetakaswa kwa damu ya Yesu Kristo, na sasa nimeokolewa na Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Nyosha mikono yako tuombee baraka watu hawa. Andiko ambalo amelisoma mtumishi wa Mungu Mchungaji Dr. Edda alikuwa anasema mwenye haki atastawi. Baada ya kuwa umepata haki, haki ni uchaji, utakatifu. Utakatifu unaanza na wokovu. Baada ya kuwa umetakaswa, sasa unayo haki na sifa ya kustawishwa na Bwana. Tunakwenda kutamkia roho ya ustawi Ikashuka juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mkutano, nyosheni mikono tuombe kwa ajili ya watu hao sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru sana kwa sababu ya watu hao ambao Bwana, kundi hili waliokuja madhabahuni pako Bwana kuungama dhambi zao, kuzitubu dhambi zao, kutafuta toba, msamaha wa dhambi zao kwa Bwana na Mwokozi wao Yesu Kristo. Neno lako limesema katika Wakorintho wa pili ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya. Na sasa asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo tunautangaza upya kwa maisha yao, tunatangaza upya katika jina la Yesu Kristo, wakafanywe upya katika jina la Yesu Kristo, wakastawishwe nawe Bwana, wakastawishwe na nguvu za kimungu katika jina la Yesu Kristo. Hatia ya dhambi, mashtaka ya dhambi yakaachane nao. Tunatangaza neema ya Bwana juu yao na baraka za Bwana kwao katika jina la Yesu Kristo. Ramasaya dikapafura bosika ndiri ya magasaya rabosika dikia mafura bosika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mkutano tuseme amen kwa Bwana. Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante. Naomba msimame watu wa Mungu, tazameni usoni, simama mtazame usoni. Hongereni sana kumpa Yesu maisha yenu siku ya leo, mchana wa leo. Leo ni birthday yenu ya kiroho. Leo dhambi zimefutwa. Yesu ametakasa maisha yenu. Kataa roho ya hatia. Biblia inasema ya kwamba walio katika Kristo Yesu hawapo tena chini ya sheria ya dhambi na utumwa, na hakuna hatia tena juu yao. Baada ya sala hii, amini dhambi zimefutwa. Amini umekuwa kiumbe kipya. Biblia inasema ya kwamba tunahamishwa kutoka umautini kwenda uzimani. Usitembee tena kwa hisia zako, tembea kwa nguvu ya andiko linasema umehamishwa kutoka katika mauti, umeingizwa katika uzima. Tulifanya maamuzi haya miaka mingi sana iliyopita, mpaka leo tunashukuru ya kwamba tuliwahi kufanya maamuzi mazuri ya hekima kama haya. Hongera sana kuokoka mchana wa leo. Hongereni sana kumpa Yesu maisha yenu. Tunao watumishi wa Mungu, tunaye Madam Oliver Kyando, tunaye mtumishi wa Mungu Nathan, ambao watakuwa na muda mfupi sana pamoja nanyi ili muweze kurudi tuhitimishe ibada pamoja. Tafadhali geukia mkono wako wa kushoto, alafu mfuate Madam pale na mtumishi Nathan ili wakazungumze nayo kwa dakika 3 au 5 pamoja nao. Mshangilie Bwana kwa ajili ya watu hawa ambao wamempa Yesu maisha yao. Tukuze Bwana kwa ajili yao. Pe Bwana makofi. Korabosi katikia Masaya. Hallelujah.